One SK News.
Miezi mitatu iliyopita mpaka minne kulikuwa na baadhi ya wagonjwa wachache ambao walikuwa wanadhaniwa kuwa na surua na wakapata matibabu na walipona. Kwa hiyo sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeona ni kwamba vyema iweze kutoa chanjo kwa watoto hawa ili waweze kujikinga na ugonjwa huu wa surua. Mkoa wetu unatarajia kuwakinga watoto 348,604 ambao wana umri wa miezi 9 mpaka chini ya hadi miaka chini ya miaka 5. Kwa maana miezi 9 mpaka umri wa miaka 5 na chini ya miaka 5. Chanjo ya surua inatolewa katika vituo vyote vya afya kwa kipindi cha siku 4 kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 Februari mwaka 2024. Vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni kwa siku zote za kampeni. Mkoa wetu una jumla ya timu za kuchanja zaidi ya 419 ambazo ni timu za wataalamu na wahamasishaji ambao wameshapatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulika na kampeni hii ambayo itaanza tarehe 15 mpaka tarehe 18 mwezi huu Februari. Utoaji wa chanjo ya surua utafanyika katika halmashauri zote, vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Watoto watapelekwa katika vituo hivyo, pia hospitali, vituo vya afya na zahanati, pamoja kwenye vituo vya huduma za mkoba, yani outreach post. Ni matumaini yangu kuwa kwa kukutana hapa wanahabari wote mtatoa taarifa hizi kwa umma ili wananchi hasa watoto kuanzia miezi 9 mpaka chini ya miaka 5 waweze kupata huduma hii ya chanjo ya surua rubela ili waweze kukinga na kuwa na afya njema ili waweze kulitumikia taifa la Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Lakini sambamba na hilo, nitoe wito kwa Watanzania wote hasa wa mkoa wetu wa Mbeya tuweze kushiriki zoezi hili na tuwatoe watoto waweze kupata huduma hii. Ni huduma muhimu sana kwa sababu tunakinga watoto wetu wawe na afya njema, lakini pia tutakuwa wakali kwenye kukemea watu wote watakaokuwa wanapotosha. Maana kuna wengine utakuta wanatoa maneno ambayo sio mazuri kwenye hizi chanjo, lakini yoyote atakayepotosha swala zima la chanjo, serikali itamchukulia hatua kali, kwa sababu atakuwa ni mojawapo ya mtu ambaye anayehujumu afya za watoto wetu, afya za wanambeya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuko imara sana kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa 100% katika mkoa wetu wa Mbeya, na kuanzia tarehe 15, yani kuanzia takriban kesho, ambapo tutakuwa tunatoa huduma hizi katika vituo vyetu ambavyo tumevitaja vya afya ndani ya mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa jina naitwa Dr. Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kama mnavyoona leo tulikuwa na kikao kizuri kabisa cha kamati ya afya ya msingi ya mkoa, na hii yote ni katika kupeana taarifa na jinsi gani tunahamasishana katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunatembea kwenye kampeni ya chanjo ya kitaifa ya surua rubela, na sisi kama mkoa wa Mbeya tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafikia watoto wote wenye miezi 9 na miezi 18 na wale ambao hawakuwahi kupata chanjo au hawakumaliza chanjo chini ya miaka 5. Lakini unaweza ukaona kwamba kimkoa tuna lengo la kufikia watoto zaidi ya 348,000 na tunaamini tunaweza tukaenda zaidi ya hao watoto. Lakini tunaendelea kushukuru serikali ya awamu ya 6 Mheshimiwa Rais. Tumeweza kupokea chanjo zaidi ya dozi 398,000 kwa ajili ya mkoa wa Mbeya, lakini pia tutakuwa na timu ambazo zitakuwa zinachanja timu 517.
Kwa jina naitwa Erica Raidi Mwakyokile. Mimi ni kiongozi wa dini na ni mjumbe wa JAMAT au niseme JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo inahusisha Waislamu na Wakristo. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wetu pamoja na kiongozi wetu Comrade Juma Zuberi Homera kwa ajili ya kuanza kuhamasisha chanjo ya surua. Jambo hili lilianza kipindi cha nyuma, hata sisi tulichanja na tupo tunaendelea kuishi na tumekusanyika, ametushirikisha kama viongozi wa kidini tuweze kujumuika pamoja na serikali yetu ili kuhamasisha chanjo ya surua kwa watoto kuanzia miezi 9 mpaka Mpaka miaka hiyo 5. Ni vyema watu wote tukahamasika, na tumekwisha hamasika, na ninasisitiza hata mnaonisikia kuhamasika kuwapeleka watoto kwenye chanjo ni ya muhimu sana. Rais wetu amekuwa akijali sana afya ya watoto. Ni moja kati ya kampeni yake ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu, tunamshukuru pia mkuu wa mkoa kwa hicho ambacho kinafanyika. Na sisi kama viongozi wa kidini tuko tayari kuhamasisha. Makanisani, misikitini tutawaelekeza watu. Nimesema hata sokoni, kwa sababu ninapokwenda kununua mboga nitawahamasisha wamama wawili watatu. Na pia majirani zangu nitawaelekeza. Maana mimi ni kiongozi wa jamii nzima, napasa kuelekeza watu kwa ajili ya chanjo. Na pia nisiache kuzungumza kwa wale ambao wanakuwa kinyume na chanjo au na kampeni ya chanjo. Niombe sana, natoa rai kwa watu wote. Chanjo hii ni ya muhimu sana. Dalili ambazo tumeelimishwa, unapoona mtoto ameanza kutoka viupele vidogo vidogo kama vya allergy, usiseme ni allergy, peleke mtoto kituo cha afya apate chanjo, na itakuwa ni njema sana sana, ili tupate taifa bora la baadaye. Niseme asante kwa ajili ya rais wetu, tunampenda.
Nashukuru sana waandishi. Hili jambo la chanjo halikuanza leo. Kwanza, kitu cha kwanza tunashukuru sana serikali yetu inavyotujali kwamba tuishi vizuri. Nachozungumza kwamba chanjo au surua haijaanza leo, imeanza miaka mingi sana. Mimi tangu hapa nilipo nina miaka 80, lakini nimechanja huko nyuma ndani, hata wakati wa ukoloni walikuwa na chanja surua. Ni maradhi yaliyotokea mbali sana mpaka leo. Kwa hiyo sasa tunashukuru sana kama sisi machifu tuna jamii na sisi tuko tayari kwamba serikali yetu tutahamasisha jamii wote pale sehemu zetu. Sisi machifu tunakuwa na mikutano mengi, hata sehemu za misiba zile watu wanakuwa wengi, huwa tunazungumza sana mambo kama haya kwamba watoto wachanje. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu inavyotujali mpaka leo, na mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya yetu kwamba anahamasisha kwamba tukahamasishe twende watoto wachanje. Kwa hiyo sisi machifu tuko tayari kuwa pamoja kwa kuhamasisha. Nimemaliza.
One SK News.